Maswala hasa ya discipline yameshuka sana. Tuliona kama vile visa ambavyo vilikuwa kule GTI ambapo mkutano ni wa delegates, lakini unaambiwa watu wamekuja paka na bana ati the vice chair must go. Indiscipline kama hiyo, na sisi twajua kuna organs za discipline ndani ya chama. Vile tumesema hapa kwamba imekuwa established under article 29, kuna disciplinary committee, mbona haifanyi kazi kwa hichi chama? Hii indiscipline ikiachwa ikiendelea hivi, basi tuta reverse zile gains zote ambazo tulikuwa tuko nazo hapa ndani ya Mombasa, kwa sababu kuanzia 41% mpaka tuende kwa target kama ya 80% kwa rais wetu itakuwa ni ngumu. Kama tabia zitakuwa ni hizi, kupiga watu matear gas, hiyo itakuwa si tabia nzuri. Alafu kitu chengine ni kwamba sisi hatukuwa na ule mkutano ule wa GTI, haukufanyika baada pengine sijui ni polisi rogue under instructions za watu ambao tunawajua walilob zile tear gas pale na mkutano ukasambaratika. So tunataka mkutano mwingine, kwa sababu kama kutakuwa na elections mwezi wa 8, lazima mambo fulani kwanza yaeleweke. NEC hawajatuambia kama wametengeneza zile rules na regulations ambazo zitaendesha hiyo election. Na pia NEB hakuna communication yoyote, na hati uchaguzi bado mwezi mmoja peke yake. So kama pengine kuna watu mahali wanajua na wanajaribu kutuficha, hiyo itakuwa si vizuri, kwa sababu sisi kama Voice of Mombasa ambayo iko comprised of wale candidates ambao walisimama, ni segment muhimu sana ndani ya hichi chama hapa Mombasa, na ndio maana tunasema sisi twa demand ile full recognition kwamba mahali popote kama negotiations zinaendelea, hata sisi pia tuwe pale kwenye meza. Alafu kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana pia, sasa tunataka audience na rais mwenyewe. Rais ni mtu muungwana sana na ni mtu mzuri sana. Sisi kama candidates na wafuasi wetu tulikuwa na sittings na yeye mara kadha wa kadha. Sasa it's unfortunate ati mtu aje akwambie amejigeuza kama broker, ati kwa sababu yeye ni unelected ati leader hapa Mombasa, umegeuka broker ati paka tukuinamie wewe, tukurambe viatu, utufanye sijui paka wenzetu watukane watu, ati ndio qualification ati ya kupata nafasi yoyote, kitu ambacho rais mwenyewe alituahidi. That is wrong. So rais akija hapa, sisi tuomba tuketi naye, tukumbushane, tumweleze pengine zile changamoto ambazo tumepitia, na tutambue sisi na wafuasi wetu kama sisi, kwa sababu hii bullying ambayo inaendelea saa ingine kwa chama sioni kama ni tabia nzuri. So mimi ni hayo machache na nashukuru sana.
Na tumesema hatutakubali na tunarejelea tena, turambe mtu miguu ama uone kama wewe kwa sababu ulichaguliwa huko area yako ambayo ulisimama ili utukane watu na pia utuonyeshe unyonge ili ndio tuweze kumfikia rais. Hatunasema hiyo itatokea, na tumekubali ya kwamba sisi tutashikana mkono, na ndio maana tumeitana siku ya leo. Tumesema hii siasa Mombasa tunaenda kuibadilisha kwa sababu tumeamini kwamba sisi wananchi ndio tuna nguvu, na tunasema haya, hii ndio mwanzo, kwa sababu tumeamua hata katika vuguvugu ambao tuko pamoja hapa, sisi pia tunaweza. Na tunaomba next month tuko na election hapa ndani ya Mombasa, na ni election ya UDA kuanzia grassroots mpaka kule juu. Hii election katika wale madelegates, tunaomba kujua madelegates na kina nani ambao watapiga kura ili tuweze kujitayarisha na mapema, kwa sababu mimi pia nasimama vice chairman wa Mombasa County na mandugu zangu wengine hapa wanasimama secretary NATO na Kadzo pia anasimama treasurer. Tuweke wazi kwamba tunataka kujua list ya delegates ili kabla ya next month kwenda katika election tushajua delegates na kina nani, ndio nijua kura itapigiwa na watu gani watapiga kura, ili tuweze kuwa tayari katika hiyo safari. Mwisho nikimalizia nasema ya kwamba karibuni KPA inaajiri watu hapa Mombasa, na hii ndio shamba letu sisi hapa watu wa Mombasa, na watu wetu walitukufia wakitarajia kwamba tuweze kuwaregeshea mkono. Wakati imefika ni sasa. Tulikuwa rais wetu alikuwa kuna mambo mengi ya kupanga serikali, lakini mwaka imeisha, na sasa tunaomba pia sisi atuweke katika hiyo meza, kwa sababu hii keki ni sisi pia tulipigania, na tuomba hata kama ni kidogo pia sisi tuweze kula na watu wetu, ili waone ile maana ya kuwa katika serikali ni nini.
Hamjambo wananchi, kwa majina ni Bogita kutoka Constituency. Thank you.
Tuweze kujitambulisha kwa haraka, alafu tuweze kuendelea. Wacha tuanze ndugu yetu hapa.
Hamjambo wananchi wa Kenya.
Kisha alafu tuweze kuendelea.
Ye dakika 30.
Tutaanza na speech ya Kiingereza, lakini tutaifafanua kidogo baadaye, ili sasa ifikie kule ambapo yafaa ifike, iwe message. So karibuni nyote.
Asante. Sasa ni watu wa media. UDA, UDA, Voice of Mombasa, eh? Voice of Mombasa. Ah.